Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we read the book of Corinthians,
Ukisoma kitabu cha Wakorinto, Biblia
the Bible tells God as a rock. The Bible tells God as a rock.
Biblia inamzungumzia Mungu kama mwamba.
When we read the book of Matthew,
Ukisoma kitabu cha Mathayo,
the Bible explains God as a rock.
Biblia inamwelezea Mungu kama mwamba.
And Jesus once asked his disciples,
Na Yesu alipowauliza wanafunzi wake,
he asked them,
akawauliza,
"How do people define me?
"Je, watu huniona mimi kama nani?
How do they explain? How do they say that I am?"
Je, watu hunisema mimi kama nani?"
Some say they are saying you are Elijah.
Wengine husema wewe ni Eliya,
And some gave the answers as they understood.
na wengine hutoa majibu kama wanavyoelewa.
But Peter
Lakini Petro
answered Jesus and said,
alimjibu Yesu akasema,
"You are the Son, you are the Christ,
"Wewe ni Kristo,
the living Son of God."
mwana wa Mungu aliye hai."
Then he said to him,
Na Yesu akasema kwa Petro,
then he told him,
akamwambia,
"You are not alone who said like that.
"Si wewe uliosema hivyo.
There must be a certain kind of revelation that came upon you.
Kuna ufunuo maalum kutoka mbinguni umekuja juu yako.
That you told the way I am.
Ndiyo maana umezungumza mimi nilivyo.
That you got the exact answer on the way who I am."
Ndiyo maana amepata majibu ya namna nilivyo.
Then he said,
Ndipo akasema,
"On this you are Peter.
"Wewe ni Petro,
On Peter I will build a church."
na juu yako na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa."
And Peter changed that known as a rock.
Na Petro akajulikana kama mwamba.
And on that rock he said, "I will build a church on it."
Na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa.
And the Bible is telling about what is a rock.
Na Biblia inaelezea nini maana ya mwamba.
It tells about the characteristics of a rock.
Inaelezea kwa habari ya sifa za mwamba,
That a person is supposed to stand on that rock.
na kwamba mtu anatakiwa asimame juu ya huyo mwamba,
The rock which is very firm.
na mwamba ambao ni imara,
The rock which is very still.
mwamba ambao ni mgumu.
But also the Bible still explains
Lakini pia Biblia inaendelea kuelezea
on the people, on the wise people who do make the foundations.
juu ya mtu mwenye hekima ambaye hujenga msingi wake,
On the wise people who do want to build a foundation.
juu ya mtu mwenye hekima ambaye anataka kujenga msingi wake, kwamba mtu mwenye hekima
That the wise people do build a foundation on a strong rock.
Mtu mwenye hekima hujenga msingi juu ya mwamba imara,
That when the water comes, when the flood comes,
kwamba mafuriko yanapokuja,
when they hit on that foundation,
yanapogonga kwenye huo mwamba,
because the foundation has been built on the strong rock,
mafuriko yakija yakagonga kwenye huo msingi, kwa sababu msingi umejengwa juu ya mwamba imara,
then that house can never fall down.
kwamba hiyo nyumba haitaanguka.
It cannot fall down because the foundation are very strong.
Haitaanguka kwa sababu msingi ni imara.
And that foundation is very strong because it has been built on the rock.
Na msingi huo ni imara kwa sababu umejengwa juu ya mwamba.
And Jesus Christ is the rock when we come to our turn.
Na Yesu Kristo ni mwamba tunapokuja juu ya
He is the solid rock.
Yeye ni mwamba imara.
He is the solid rock.
Yeye ni mwamba imara.
We serve the people.
Sisi tuliookoka
We need to build on that
jengwa juu ya mwamba huo imara,
the rock that can never be shaken.
mwamba usiotikiswa,
The rock that can never be shaken.
mwamba ambao haiwezekani kutikiswa.
There are a lot of floods that we come across in our life.
Kuna kila aina ya mafuriko yanakuja juu ya maisha yetu.
We come across different challenges.
Tunapitia katika changamoto mbalimbali.
There are a lot of life challenges.
Ziko aina mbalimbali za changamoto katika maisha.
Every kind of a human being has got challenges of life.
Kila aina ya mwanadamu anayo changamoto katika maisha.
There are a lot of challenges in life.
Ziko aina mbalimbali za changamoto.
There are a lot of challenges in life.
Ziko changamoto nyingi za maisha.
There are a lot of challenges in life.
Ziko changamoto nyingi katika maisha.
Children has got a lot of challenges.
Watoto wanazo changamoto nyingi,
And even the children has got the challenges in their life.
lakini pia hata watoto wanazo changamoto katika maisha yao.
There are a lot of challenges.
Ziko changamoto nyingi.
Life is full of challenges.
Maisha yamejaa changamoto nyingi,
And they differ from one person to another.
na hutofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine,
They differ from one individual to another.
hutofautisha kati ya mmoja na mwingine,
But that is life.
lakini hayo ndiyo maisha.
That is what is known as life.
Hayo ndiyo huitwa maisha.
There is no life which is one way straight.
Hakuna maisha ya njia moja kwa moja.
There is no way. There is no way that your life can never meet challenges.
Hakuna namna ambapo mtu anaweza akakosa kupata changamoto.
So far you are living.
Kwa kuwa tu unaishi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We better tell the truth like this. Whether you are saved,
Kama umeokoka,
whether you are saved or not,
kama umeokoka au hujaokoka,
challenges must come across your life.
changamoto lazima zije kwenye maisha yako.
You must come across the challenges.
Lazima ukutane na changamoto.
But those challenges,
Lakini changamoto hizo
they need not to draw you out of God,
hazitakiwi kukuondoa kwa Mungu.
but they need to bring you close to God.
Zinatakiwa zikusogeze zaidi kwa Mungu,
They need to bring you close to Him.
zikulete karibu sana na Mungu.
They need to bring you beneath to Him.
Changamoto hizo zikusogeze zaidi kwa Mungu.
And mind you, God will never change.
Na nikukumbushe, Mungu ni Mungu asiyebadilika.
He will never change.
Mungu habadiliki.
And His promises are yes.
Ahadi zake ni ndio.
His promises are yes.
Ahadi zake ni ndio.
If He said He will bless you,
Amesema atakubariki,
He will really bless you.
atakubariki kweli.
If He said He will uplift you, He will really uplift you.
Amesema atakuinua, ni kweli atakuinua.
He can never change.
Habadiliki.
His promises can never change.
Ahadi zake hazibadiliki.
What He said, what He said, what He said will remain the same.
Anaposema, anaposema itakuwa hivyo, itabaki hivyo hivyo.
Will remain the same. What He said will remain to be yes.
Akisema itabaki kuwa ndio, itabaki kuwa ndio.
Will remain to be yes. People can change.
Watu hubadilika, mazingira hubadilika, lakini ahadi zake ziko pale, zitatimizwa.
Environment can change. But His promises are there to be fulfilled. His promises are there to reach the end.
Ahadi zake ziko pale,
His promises are there to catch you with His mighty hand.
zifike mwisho. Ahadi zake ziko pale kukupa katika maisha mazuri.
His promises are there to uplift you.
Ahadi zake ziko pale kukuinua wewe.
Whichever kind of challenge you are facing right now,
Aina yote ya changamoto unayopitia katika maisha,
whatever you are facing right now, whatever you are facing right now,
changamoto yote unayopitia, chochote unachopitia sasa hivi,
I am here to tell you like this. I am here to tell you like this.
Niko hapa kuambia kama ifuatavyo.
God is the same.
Mungu ni yule yule.
God is God.
Mungu ni Mungu.
God is not a human being that he can tell lies.
Mungu sio mwanadamu kwamba anaweza akasema uongo.
God is not a human being that he said I can do, that he cannot do.
Mungu sio mwanadamu kwamba aseme nitafanya alafu asifanye.
He is not a human being.
Sio mwanadamu, sio mtoto, sio kama wewe,
He is not a child. He is not like you. He is not like a human being.
sio kama mwanadamu.
God is not as God. His name is God.
Mungu yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu.
His name is God.
Jina lake ni Mungu.
His name is God.
Jina lake ni Mungu.
Unchanging God.
Mungu asiyebadilika.
Unchanging God.
Mungu asiyebadilika.
Unchanging God.
Mungu asiyebadilika.
He cannot change forever.
Hawezi kubadilika milele.
He cannot change forever.
Hawezi kubadilika kamwe.
He cannot change forever.
Hawezi kubadilika milele.
He is God Almighty.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is God Almighty.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is God Almighty.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is the powerful God.
Ni Mungu mwenye nguvu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen. Say amen once again.
Sema amen. Sema amina tena.
Say amen once again.
Sema amina tena.
Days can change.
Siku hubadilika,
Calendars can change.
tabia hubadilika,
Calendars can change.
rangi zinabadilika,
Calendars can change. Calendar can change.
Kwamba ratiba hubadilika, kalenda hubadilika, miaka hubadilika, siku hubadilika, watu hubadilika, watoto hubadilika, wazazi hubadilika, lakini Mungu, lakini Mungu hapana.
Calendar can change. Years can change. Days can change. People can change. Children can change. Parents can change. But God, but God can never, but God can never.
Mungu hawezi kubadilika.
He is the same yesterday.
Yeye ni Mungu yule jana, ni Mungu yule leo, ni Mungu yule hata kesho.
He is the same today. He is the same even tomorrow. He is the same yesterday.
Yeye ni Mungu yule jana, atabaki yule yule, ni Mungu yule yule, Mungu yule yule.
He remains the same. He remains the same. The same God who blesses the people.
Huu Mungu ambaye hubariki watu, ambaye huinua watu.
The same God who uplifted the people. Say amen.
Sema amina, sema amina.
Say amen. Make him to be your God.
Mfanye awe Mungu wako,
Make him to become your God.
mfanye awe Mungu wako.
The unchanging God.
Ni Mungu asiyebadilika, Mungu asiyebadilika.
The unchanging God. I really don't know what are you passing through right now.
Sijui kwa hakika unachopitia,
I don't know what are you passing right now.
sijui unachopitia kwa sasa.
But I know one thing.
Najua kitu kimoja, Mungu hawezi kubadilika.
God can never change. God can never change.
Mungu hawezi kubadilika.
Your God is still alive.
Mungu wako anaishi.
Your God is still alive.
Mungu wako bado anaishi.
He has never forgotten you.
Hajakusahau.
He has never forgotten you.
Hajakusahau.
He has never forgotten you.
Hatakusahau kamwe.
He knows you by name.
Anakujua kwa jina.
He knows you by name.
Anakujua kwa jina.
He knows you by color.
Anakujua kwa sura.
He knows you by behavior.
Anakujua kwa tabia.
He knows you very much.
Anakujua vizuri mno.
You are very open before him.
Yaani uko wazi sana kwa Mungu.
And he can never change.
Na hawezi kubadilika.
He can never change.
Habadiliki kamwe.
What are you to do?
Cha kufanya, wewe cha kufanya,
What are you to do? Go on. Stand on that solid rock.
simama katika huo mwamba imara.
Go on. Stand on that solid rock.
Nenda simama kwenye huo mwamba imara.
Go on.
Nenda,
Stand on that solid rock.
endelea kusimama kwenye huo mwamba imara.
Stand firm on that solid rock.
Simama imara kwenye huo mwamba imara.
On that rock.
Kwenye mwamba huo.
On that rock.
Kwenye mwamba huo.
It can never be shaken.
Hauwezi kutikiswa.
Nothing can shake that rock.
Hakuna cha kutikisa huo mwamba.
That is a solid rock.
Ni mwamba imara.
That is a solid rock.
Huo ni mwamba imara.
A very, very solid rock.
Yaani mwamba imara kweli kweli.
When you stand on that rock, when you stand on that rock, you become safe.
Ukisimama juu ya mwamba huo, ukisimama juu ya mwamba huo, utakuwa salama.
You become safe.
Utakuwa salama.
You are very safe.
Utakuwa salama.
You are very safe.
Uko salama sana.
So far you are standing on that rock.
Ukisimama tu kwenye mwamba huo.
That rock.
Huo mwamba.
That rock is very solid.
Mwamba huo ni mwamba imara.
That rock is very firm.
Huo mwamba ni mwamba imara.
That rock is very firm.
Huo mwamba ni imara sana.
That rock is very solid.
Huo mwamba ni mwamba imara.
Stand on that rock.
Simama kwenye mwamba huo.
Stand on that rock.
Baki kwenye mwamba huo.
I am repeating, church.
Narudia tena.
Stand on that rock.
Simama kwenye mwamba huo.
I am repeating once again.
Narudia kwa mara nyingine.
Stand on that rock.
Baki kwenye mwamba huo.
The solid rock.
Mwamba imara.
The solid rock.
Mwamba imara ambao haubadiliki.
That can never change. That can never change.
Ambao haubadiliki.
No flood.
Hakuna mafuriko.
No flood that can hit the rock.
Hakuna mafuriko ambayo yanaweza kagonga ya kutikisa mwamba.
No flood that can hit the road.
Hakuna mafuriko yanaweza kugonga ule mwamba.
No flood that can hit the rock.
Hakuna mafuriko yanaweza kugonga ule mwamba.
No flood that can take away the rock.
Hakuna mafuriko yanaweza kugonga ule mwamba, ule mwamba.
The road is solid.
Mwamba ni Mungu.
The road is so solid. The rock is so solid.
Mwamba ule ni imara sana.
The rock is so solid.
Mwamba ule ni imara sana.
Go, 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 and stand on that rock.
Oh, Mungu, nenda, nenda, simama kwenye mwamba huo.
Stand on that rock.
Simama kwenye mwamba huo.
Stand on that rock.
Simama kwenye mwamba huo.
Stand on that rock. You will be safe.
Simama kwenye mwamba huo. Utakuwa salama.
You will be safe.
Utakuwa salama.
You will be safe.
Utakuwa salama.
If you stand on that rock.
Ukisimama tu kwenye mwamba huo.
If you stand on that rock.
Ukisimama tu kwenye mwamba huo.
If you are not standing on that road, out of the rock, out of the rock, you are not safe.
Kama hautasimama kwenye mwamba huo, nje ya mwamba huo, nje ya huo mwamba, hauko salama.
Out of the rock, you are not safe.
Nje ya mwamba huo hauko salama.
Out of the you can go away with the flood.
Nje ya mwamba huo Unaweza ukaenda Ukachukua mafuriko.
You can go away with the flood. Floods can take you away.
Mafuriko yanaweza kukuchukua.
When you stand on the rock, when you stand on that rock, the rock is so solid.
Ukisimama kwenye ukisimama kwenye huo mwamba, Mwamba ule ni mgumu sana.
The rock is so solid.
Mwamba ule ni imara.
The foundation are so solid.
Msingi wake ni msingi wake ni imara sana.
The foundation are so solid. Church, VCC Church, VCC Church, let come together.
Kanisa la VCC, kanisa la VCC, Tuje pamoja, Tuje kwa pamoja.
Let us come together. Let us ground ourselves. Let us ground ourselves. Let us put ourselves.
Tujiweke wenyewe, Tujiweke wenyewe Mwamba huo.
Let us put ourselves on that rock. Let us put ourselves on that rock.
Tujiweke wenyewe Kwenye mwamba huo.
The road is so solid.
Mwamba ule ni mgumu sana.
The rock is so solid.
Mwamba ule ni imara.
We become safe.
Tutakuwa salama.
You become safe when you sit, when you stand on that rock.
Tutakuwa salama. Ukisimama kwenye mwamba huo, ukisimama kwenye mwamba huo, mwamba, mwamba huo, mwamba huo Hauwezi kutikiswa.
When you stand on that rock, the rock, the rock, the rock can never be shaken. Can never be shaken.
Never hauwezi kutikiswa.
Can never be shaken.
Hauwezi kutikiswa kamwe.
Can never be shaken.
Hautikiswi kamwe.
Can never be shaken. The environment can be shaken.
Hautikiswi kamwe. Mazingira yanaweza katikiswa.
The environment can be shaken.
Mazingira yanaweza katikiswa.
Lifestyle can change.
Maisha, namna ya maisha yanaweza kubadilika.
Lifestyle can change.
Maisha yanaweza kubadilika. Yanaweza kubadilika.
The way you are living right now can change.
Namna unavyoishi sasa hivi inaweza kubadilika.
The way you are thinking can change.
Namna unavyofikiri inaweza kubadilika.
The way you are doing things, the way you are doing things can change.
Namna unavyotazama vitu inaweza kubadilika.
People can change.
Watu hubadilika.
The people whom you trusted, the people whom you trusted, can change.
Watu ambao unawaamini sana, watu ambao uliwaamini sana wanaweza kubadilika.
They can change.
Wanaweza kubadilika wakati wowote, wakati wowote wanaweza kubadilika.
Anytime, anytime, they can change. But God Almighty, God of heaven, God of heaven, God of heaven can never change.
Lakini Mungu, lakini Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni hawezi kubadilika kamwe, habadiliki kamwe.
Can never change. God Almighty, God Almighty can never change.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mkuu hawezi kubadilika.
Can never change.
Hawezi kubadilika.
Make him, make him your solid rock.
Mfanye, mfanye Uwe mwamba wako imara.
Make him your solid rock.
Mfanye mwamba wako imara.
Make him your solid rock.
Mfanye mwamba wako imara.
Whatever you are passing right now,
Chochote unachopitia sasa hivi,
maybe you are passing through the children challenges.
Inawezekana unapata changamoto ya watoto.
Maybe you are thinking what will happen today.
Inawezekana unafikiria nini kitatokea leo.
Maybe you are thinking what will happen tomorrow.
Inawezekana unafikiria nini kitatokea kesho.
I don't know what are you thinking about.
Sijui unafikiri kuhusu nini.
I don't know the environment you are passing right now.
Sijui mazingira unayopitia kwa sasa.
I don't know.
Sijui,
But I have got a message today.
lakini na ujumbe wako siku ya leo.
Your God, your God is still alive.
Mungu wako, Mungu wako ndiye anayeishi bado anaishi.
Is still alive. He is the same yesterday.
Ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule hata kesho.
He is the same today. He is the same even tomorrow. He is waiting for you.
Anakusubiri.
Come, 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 and ground yourself on that rock.
Geuka, njoo, Njoo. Na ujiweke mwenyewe kwenye mwamba huo,
And ground yourself on that rock.
na usimame mwenyewe kwenye mwamba huo.
He is unshaken God.
Ni mwamba usiotikiswa, mwamba usiotikiswa, Mungu asiyetikiswa, Mungu asiyetikiswa.
He is unshaken rock. The unshaken God. The unshaken God. Let the wind come. Let the winds come.
Wacha mawimbi yaje, acha upepo uje,
Let the winds come. Let the currents come.
acha mawimbi yaje, acha yaje,
Let them come. That can never, they can never shake the rock.
lakini haiwezi, haiwezi kutikisa mwamba, haiwezi kutikisa mwamba.
They can never shake the rock.